Mbona kama unatujua?
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Safari za wapi tena mwanangu? Mbona umevalia asubuhi mbichi?
Ah, shangazi, si nimekwambia wewe natafuta tafuta na ukaniambia tena nataka mkaza mwana. Sasa kuna mtu ambaye namkazania yani na anakimbilia sana yani ili nipate kuelewana yani. Kwa hivyo pia kama kuna credit shangazi, naweza mpigia dadi ukamwambia mwanao basi anataka kuoa huku ili ajue.
Ni sawa, mi baba yako nitamfahamisha.
Sawa. Niache basi niende huko.
Ni sawa. Nakuombea pia ufanikiwe.
Haya, sawa.
Huyu mtoto namwombea Mungu afanikiwe.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia. Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Hebu njooni kidogo.
Sawa basi dada, mimi acha nikasake hela baadaye.
Sawa.
Uchawi wa dunia, uchawi.
Matantarira, najua tangu jana mnamtafuta sana mzee Gogo, lakini hata hivyo huku mnakoenda naona mmepotea njia. Kwa hiyo cha kuambia tu, achaneni na uganga, mfateni Mungu, maana Mungu ndo muwezo wa kila kitu.
Hebu muogope Mungu wewe. Pasta gani wewe?
Sikiliza nikwambie, hakuna mchawi ambaye hakubaliki kwa Ukristo.
Hapana.
Unaweza kuwa we ni mchawi kigagula, lakini ukaamua wacha niingie kwa Mungu na Mungu akakusamehe.
Hapana.
Na ndo nilivyofanya mimi, niliamua kumrudia Mungu, niachane na mambo ya ushirikina. Kwa hiyo nawaomba tu mumrudie Baba Mungu wenu.
We mzee, hebu tutolee uchawi wako hapa. Si wenyewe tuna mambo yetu yametuvuruga, alafu wewe tuletea uchawi wako. Tangu lini ukawa pasta? Mganga, twende zetu.
Unajua siku zote mtu anajivalisha ngozi ya kondoo wakati kwenye mwili wake. Dhambi.
Baba ni muweza, Baba ni muweza, Baba ni muweza. Haleluya. Mungu, Mungu ni muweza. Mungu, Mungu. Kijana, Bwana Yesu asifiwe.
Ndio.
Naona uko na safari zako.
Ndio.
Sasa mimi ni mtumishi wa Mungu, naitwa Samuel.
Ndio.
Natokea kijiji cha kati hapo mbele. Sasa nimekuja huku kuhubiri Injili. Sasa nikikuangalia hivi naona uko na matatizo makubwa sana kijana.
Gani tena?
Kwa sababu hata ukitafuta bibi haupati. Yaani ukitafuta kibarua mara umepokonywa na mwenzako. Sasa Mungu amenipatia hayo maono ya kwamba nikuombee kijana, kwa sababu uko na shida nyingi sana. Naona hata hii pikipiki ni ya rafiki yako, na huyo rafiki yako amekwambia we nenda, lakini usichelewe, na ukichelewa ataenda kukutoza ushuru. Ni kweli?
Ndio.
Sasa basi,
Lakini umejuaje?
Mimi ni mtumishi wa Mungu. Hii kazi niko nayo miaka 20. Kwa hiyo kama hutojali nikupatie maombi ili kila mmoja atakaye kuona basi akuone we ni mtu juu ya watu.
Ni maombi tu. Maombi akataliwe. Tunaweza tukaomba.
Sawa sawa. Basi unaweza ukafunga macho, tuende kuomba kwa pamoja. Kijana, utabarikiwa. Funga macho tuombe. Baba Muumba mbingu na ardhi, nenda umsaidie kijana huyu matatizo yote ambayo ako nayo kwenye mwili wake yakaweze kutoka kuanzia leo. Yaani yeye si mtu wa matatizo, na nimemkabidhi mikononi mwako Baba, uende ukamsaidie na ukamsimamie, maana yeye ni mtu ambaye ulimuumba wewe mwenyewe. Tuseme amen.
Amen.
Sasa kijana, umebarikiwa.
Amen.
Neema ya Mungu iwe nawe.
Asante.
Sawa kijana. Hello mizimu.
Naam.
Naona sasa naendelea kufanya ile kazi yenu.
Tunakuona na unafanya kazi vizuri pia. Inaonyesha uko na nyota mpya, na uchawi wa dunia haupasi kushindwa, unapasa kushinda. Sawa sawa, kijana wangu, malizia kazi.
Na yule kijana bila shaka nimemwagia kitu. Muda si mrefu atanifata. Hakuna siku mbili huko mbele, lazima atanifata. Mimi ni mzee Kamba, nimempatia ramani kila kitu, atakuja kwangu Kilingeni. Acha nimwage injili.
Bwana Yesu asifiwe. Nilikuwa niko na mazungumzo kidogo na wewe.
Sawa, karibu kae.
Asante. Dada,
Ndio.
mimi naitwa Pastor Samuel. Ninapita pita nikihubiri Injili na nimeona nipitie hapa nije nikuhubirie na wewe. Kama utakuwa ni muamini nikuombee, kwa sababu nikiangalia hivi uko na shida nyingi sana ambazo zinakukumba na haujui msaada utatokea wapi.
Ni kweli. Hata sijui.
Sasa msaada leo umefika, maana Mungu anasema atafutaye basi atapata
Ni kweli.
na abishaye atafunguliwa.
Atafunga.
Kwa hiyo kama unahitaji kumuona Mungu, itabidi upokee uponyaji na nikuombee ili mambo yaende sawa na shida zote ambazo uko nazo zitakupungukia.
Basi sawa, niombee kweli, maana matatizo yangu ni mengi, hata sijui nitayapeleka wapi.
Haleluya.
Amen.
Sasa mimi nitakuombea na Jumapili uje kanisani kwangu.
Nitakuja Jumapili.
Naona kanisa langu haulijui, lakini nitakutumania mtu atakuja kuchukua, alafu utakuja kanisani. Sawa sawa.
Ni sawa.
Unaishi na nani hapa kwanza?
Na mdogo wangu
Oh, na ameenda wapi?
ameenda kutafuta tafuta vibarua huko.
Okay. Sawa. Sasa funga macho tuombe. Neno la Mungu liwe juu yako.
Amen.
Baba, katika jina la Yesu Kristo mwana wa Mungu uliye hai, afike kwenye nyumba ya ibada. Sema amen.
Amen.
Umebarikiwa.
Amina.
Siku njema.
Amen. Karibu.
Asante. Naona kijana siku hizi umekuwa juu sana, hata unataka kuoa.
Umejuaje?
Ah, mi ni mtumishi wa Mungu bwana.
Hivi we mzee, kumbe bado uko na yale mambo yako? Hebu niondoeshe uchawi wako hapa.
Sasa mambo ya uchawi na Biblia ni wapi na wapi? Sasa usijione kama we ni kidume, bado uko mdogo sana. Kwa hiyo mimi naweza nikakuchoma na hii Biblia.
Si pale mara kwanza mzee. Sasa niko sawa. Usinifikirie tena kama vile vya mara kwanza. Kama ni vipi, kama unajiona kama una Biblia, mimi sina kitu chochote. Tuonyeshane basi.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia,
Yesu. Yesu.
Hata Mungu wangu.
Uchawi wa dunia, uchawi wa dunia.
Mwenyewe. Habari yako?
Nzuri, sijui.
Salama?
Niko salama. Nimeamua kuja nyumbani leo.
Nimeona basi leo nitembee tembee kiasi.
Karibu tukae.
Asante. Sikilize Eliza. Unajua tumejuana muda mrefu sana. Hata kwa kuwa nataka nikuoe. Lakini kuna maneno ambayo ilikuwa nimenishikashika. Ndio maana yake ilikuwa hunioni huko. Na simu zangu pia ilikuwa sipigi. Lakini nia yangu ni ile ile pia, ilikuwa tumeongea kwamba nataka nikuoe. Maana pia hata niko na mimi na shangazi pia ukikaa pale itakuwa maneno pia iko sawa. Ama unaonaje mwenzangu?
Mimi nilikuwa nakusubiria wewe, manake ni muda mrefu nimechelewa na hata unipigii simu, sasa hata sielewi. Sasa wewe mwenyewe uko na dini gani kwanza?
Mimi ni Muislamu.
Sasa kama wewe ni Muislamu na mimi ni Mkristo, yataendaje?
Kwa kupendana kwetu itabidi mmoja aache dini yake afuate dini ya mwenzake.
Basi ni wewe ndo uache hiyo yako nifuate mimi. Tufunge ndoa ya Kikristo kanisani.
Kwa vile nimekupenda sitapinga sana. Bora tu tutakuwa tunaishi.
Ni sawa, mimi siwezi kataa.
Ni sawa pia kwa majibu yako, nimeshukuru. Kaka yako kwani ako wapi kakako?
Ameenda kibaruani kutafuta, si unajua hapa maisha ni magumu, mpaka katafute ndo tule.
Oh. Pole pia utaenda kupumzika. Na nilikuwa nataka nikutumie kitu kidogo, lakini si namba yako ni ile ile.
Eh, ni.
Sawa, nimekutumia. Basi sawa mpenzi wangu, acha mimi nirudi nyumbani.
Sawa, kwa heri, nenda salama. Sasa mwanaume namuona ni mzuri sana. Acha nivumilie, siku ya ndoa nitafurahi sana.
Kijana, Bwana Yesu asifiwe kijana. Sasa kijana, naona umetoka kwenye mizunguko yako.
Ndio.
Safi sana. Kwa majina naitwa Pastor Samuel. Natokea kijiji cha pili hapo jirani na hiki.
Ndio.
Sasa nimekuja huku kuhubiri Injili. Sasa basi, naona kijana uko na matatizo makubwa sana, lakini wewe mwenyewe haujui, sababu ukitembea ukitafuta kibarua haufanikiwi kabisa.
Ndio.
Sasa mimi nataka nikuombee. Uko tayari?
Kwanza umejuaje kwamba Nikitafuta kibarua pengine sipati, shida zote hizo.
Mimi ni mtumishi wa Mungu, napewa maono na Mwenyezi Mungu. Uko tayari nikuombee?
Sawa, niombee.
Sawa sawa. Haya, tufunge macho tuweze kuomba. Baba, katika jina la Yesu Kristo, Mungu aliye hai.
Uchawi wa dunia,
Kumbe huyu kazi yake ilikuwa ndogo sana.